Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi na uhali gani mwanafamilia wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana ni moja kati ya vitu ambavyo vimeshangaza watu wengi sana. Siku kadhaa zilizopita tulizungumzia issue ya Wema Sepetu kupostiwa na moja kati ya memba au wadau au watu wa karibu kabisa na familia ya WCB Wasafi ambaye ni Baba Levo. So baada ya Wema kupostiwa na Baba Levo, watu wengi sana wakawa wameishaanza kuhisi kwamba kuna uwezekano kwa namna moja au nyingine kwamba Wema bwana kama vile wakina Baba Levo anaandaa njia ya kutengeneza kiki mpya kwa Diamond Platinumz, kwa sababu Diamond bwana amekuwa akiwa na ile kiki yake yeye na Zuchu kwamba ni wana mahusiano. Sasa mara tu baada ya tetesi kusambaa kwamba tayari Harmonize na KAJALA wamesharudiana, na tunafahamu kwamba moja kati ya couple ambazo huwaga ni very powerful ni hii ya Harmonize na KAJALA. Yani couple ya Harmonize na KAJALA huwaga ni moja kati ya couple ambazo zina trend sana katika mitandao ya kijamii, yani zinasumbua kwa ujumla. So baada ya hayo yote kusambaa, baada ya habari kusambaa kwamba Harmonize na KAJALA tayari wamesharudiana, ni kwamba Baba Levo naye pia akaposti picha ya Wema Sepetu alafu akaandika pale chini kwamba chombo imerudi barabarani, ambapo maneno hayo watu wengi sana wakawa wameyachukulia kama vile kuna uwezekano kwa namna moja au nyingine wanataka tena kupita na upepo wa Diamond Platinumz kwenye mahusiano na Wema Sepetu, kwa sababu hiyo nayo pia ni moja kati ya kapo ambazo zilikuwa zikisumbua kweli kweli na zilikuwa zinasumbua tokea kitambo hicho, kipindi hata mitandao ya kijamii haijapamba moto, kipindi ambacho kitu ambacho kilikuwa kinatumika zaidi kusambaza habari ilikuwa ni magazeti. So hicho ndo kitu ambacho kilitokea. So kwa sasa hivi bwana ni kwamba mambo yamekuwa ni moto kweli kweli. Na baada ya tetesi hizo kusambaa, basi moja kwa moja watu wakahisi kama vile Diamond Platinumz bwana anataka kupita tena na upepo wa Wema Sepetu. Sasa kitu ambacho kimekuja kustajabisha watu ni kwamba kuna interview ambayo sasa hivi hapa imesambaa mitandaoni inayomuonyesha Wema Sepetu bwana alipata nafasi ya kuzungumza na waandishi wa habari, ambapo Wema bwana amefunguka wazi kabisa kwamba msanii ambaye sasa hivi anayefanya vyema zaidi hapa Tanzania ni Harmonize. Na sio tu kwamba msanii ambaye anafanya vyema hapa Tanzania ni Harmonize, pia vile vile Wema Sepetu ametilia mkazo akidai kwamba kati ya Harmonize na Diamond Platinumz ni kwamba Harmonize amemzidi Diamond mbali sana. Yani Harmonize amemzidi Diamond Platinumz mbali sana. So hii bwana imezua mjadala mzito sana huko mitandaoni mara tu baada ya Wema Sepetu kufunguka maneno hayo, kitu ambacho kimewashangaza watu wengi sana, kimewastaajabisha watu wengi sana huko mitandaoni. Nataka msikie hapa kidogo Wema Sepetu mwenyewe akizungumzia swala hilo.
Ile level ya Harmonize na mpaka sasa hivi kufika imefika kumfikia Diamond Platnumz.
Inamzidi.
Inamzidi?
Yeah.
Kwa kiasi gani?
Siwezi kusema exactly kwa kiasi gani, lakini mimi naona inamzidi. Inamzidi, yes.
Ya, hayo ndio maneno ya Wema Sepetu akidai kwamba level ya Harmonize inamzidi, hawezi kusema kwa kiasi gani, lakini inamzidi Diamond Platinumz, kitu ambacho watu wengi sana kiukweli hawakuexpect kumsikia mtu kama Wema Sepetu akizungumza hayo. Na ukizingatia hapo awali wawili hawa bwana walikuwa na mahusiano yaliyodumu kwa muda mrefu sana, kama alivyosema hapo awali kwamba walikuwepo katika mahusiano wakaja wakaachana, lakini baadaye wakarudiana ndana wakaachana tena. So mambo kiukweli yamekuwa ni ya moto sana kati ya hawa wawili. Na pia vile vile ni kwamba tumeona pia kitu kingine ambacho kimejitokeza ni kwamba maoni ya watu na page tofauti tofauti huko mitandaoni zimereact kwa namna tofauti tofauti na hii situation ambayo ameizungumza mtu mzima Wema Sepetu, mmoja kati ya wanadada ambao wana influence kubwa sana katika game ya mziki wa Bongo Flava kwa ujumla. Ngoja nikusomee hapa baadhi ya page jinsi zilivyoandika. Kuna page hapa ameandika kwamba bwana Jaffe njoo usikilize huku. Kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana ila madam anaupiga mwingi sana. Yani anamaanisha kwamba Madam Wema Sepetu anaupiga mwingi. Lakini pia vile vile kuna mtu mwingine anasema kwamba hivi madam alielewa swali, aliuliza hivyo. Okay, kuna mtu mwingine hapa naye pia akaja akaandika kwamba huyu hapa ni Abi Kubanga akasema kwamba bwana madam kasema mimi nani nimpinge Wema Sepetu, wewe ndio dada wa taifa tunayekujua, wengine ni kopi. Mambo hayo.
Lakini pia vile vile kuna mtu hapa anaitwa Chiku Mastori amesema kwamba bwana, kiukweli usikute hakuelewa swali, maskini ya Mungu madamu wa watu, au tu kumbukumbu za mapenzi zilimtesa kwa wakati huo. Ameandika hivyo. Official Mtani amekuja amesema kwamba bwana, kiukweli hapa madam aliupiga mwingi kusema ule ukweli. Bwana, kuna baadhi ya watu wanaungana, watu wengi sana kiukweli wameungana na kitu ambacho amekisema Wema Sepetu, lakini pia vile vile kuna watu wanahisi kama vile Wema hakuelewa swali na ndio maana akaamua kuzungumza hayo. Watu wamekuja kuweka maoni yao hapa. Kuna mtu hapa anaitwa Max Special Kasaba anasema kwamba kiukweli wivu ni mbaya sana jamani. Kwa mtu mwingine anasema kwamba kiukweli hili swali sidhani kama alielewa. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana kiukweli amejibu vizuri sana, makofi kwake. Konde 7991 amesema kwamba bwana madam kajisemea ukweli wake wa moyoni. Kwa mtu mwingine amesema kwamba kitu alichokisema Wema ni ukweli kabisa, anaitwa Nyerere MH6. Okay, kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba kiukweli huyu ajengewe sanamu lake Kinondoni na yeye, maana ameupiga mwingi, wanaitwa China Town 6 amekuja kusema hivyo. Bwana, hayo ni maoni na maoni kiukweli ni mengi sana, watu wamecharuka baada ya kusikia vitu ambavyo amevizungumza Wema Sepetu. Okay, kuna mtu hapa amesema kwamba bwana kiukweli nimeamini huu ndio katurudisha huyu ndio katurudishia Kajala. Asante sana mama yangu mtoto mzuri, akamtagi pale Wema Sepetu. So huyu hapa amekuja kuzungumzia issue ya kwamba tuliona kwamba kulikuwepo na ukaribu kati ya Wema Sepetu na Kajala siku kadhaa zilizopita. Nadhani nilikuletea hiyo update kwamba Wema bwana ameonekana yuko karibu sana na Kajala, na ni kitu ambacho kiukweli kilishaanza kuwapa hope watu wakidai kwamba Wema na Harmonize bwana wana chemistry fulani hivi. Yani Wema na Harmonize hawana ubaya, yani hawajawahi kugombana na wako poa. So kutokana na hilo basi, na tunaona kwamba kuna hii interview ambayo Wema ameshasema kwamba Harmonize amemzidi Diamond Platinumz pakubwa sana, na ukiachana hilo pia vile vile Harmonize alishawahi kualikwa katika Cook with Wema Sepetu, katika ile show ya Wema Sepetu. Sasa walivyomuona Wema yuko na Kajala, watu wakajua kabisa kwamba hapa Harmonize ametumia trick mojawapo hapa kumtumia Wema kumuomba Kajala arudiane naye. Na kweli bana, baada ya siku chache tu ndivyo hivyo tukaona kwamba Mwijaku akawa ameshavujisha story kwamba Kajala amesharudi kwa Harmonize, na pia vile vile Baba Levo naye akawa amevujisha story kwamba Kajala amesharudi nyumbani kwa Harmonize na wanaendelea na mahusiano yao, japokuwa kwa sasa hivi wameamua kwanza wafanye vitu hivyo kwa siri bila kutangaza mitandaoni. So hivyo ndo hali jinsi ilivyo. Na wewe pia ukiwa kama mdau unaweza ukatuwekea maoni yako bwana katika comment section hapo, tutakuwa tukisoma na kureplay. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile basi hakikisha tu unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.